Jana mwenyekiti ni mchafu.
Ndio mkuu. Au sio?
Zinanuka hadi nguo.
Hajakujiambia kweli mkuu.
Hapana, nimejizuia kusikiliza.
Maana anajamba sana yule.
Nilisikia na pale na jambo kui. Sema nikaliangalia nikasema hii nyama hii.
Itakuwa hajatawaza, hajatawaza mkuu.
Ujue nini mkuu? Ujue nini? Hii ni nyama yetu.
Sawa.
Lazima tuile. Nyama yetu sisi kutushinda.
Nyama haiwezi kutushinda.
Yaani nyama.
Kile
Ndugu wananchi, leo sipendi kuongea maneno mengi sana kwa sababu tuliweka kikao cha kwanza, lakini kikao kilivurugika baada ya wale wachawi kuwa wametokea hapa. Lakini jambo kubwa na jambo la muhimu lililonileta hapa ni kuwaelezea machache na kuwaambia lengo kuu la maana ya kuwaelezea hayo mambo. Kwa ukweli kabisa, jana mimi wakati nimelala, sijui ni muda gani wala sijui ni saa ngapi, lakini pindi niliposhtuka nilijikuta nikiwa niko makaburini.
Kumbe ndio kutokea mwenyekiti.
Kwa kweli yanonikuta mimi kama mwenyekiti wenu ni mambo mazito. Japokuwa nikiongea huwa mnaona labda sifanyi kazi au labda sipati uchungu kutokana na mambo yanayoendelea katika kijiji hiki, lakini kwa ukweli kabisa ninapata fadhaa kubwa na ninanyongea sana moyo. Kwa kweli mimi nimechoka, yani ninateseka. Kwa kweli ninateseka, nisiwafiche jamani. Kama nyinyi labda huenda mnaishi maisha ya raha, lakini mimi ninateseka sana, na sijajua tutafanya kitu gani labda cha msingi cha kuzuia haya, lakini hayo yote si miongoni mwa mambo niliyotaka kuyasema. Jambo ni moja tu jamani, mtaniwia radhi. Mimi kuanzia sasa sitaki tena kuwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti kajiuzuru jamani. Tunafanya sasa jamani? Ndio hata tufanye nini? Naomba jamani.
Mwenyekiti kajiuzuru.
Tunafanyaje sasa? Hiki kijiji kitabaki bila mwenyekiti, haiwezekani jamani.
Tufanye kitu kimoja, yaani tukamshauri
Bwana, sisi kama vijana wa hapa kijijini hapa lazima Sasa mwenyekiti kitakaje bila mwenyekiti bana?
tunamtegemea sana, anafanya kazi vizuri.
Hebu tumcheki bana.
Mwenyekiti.
Aise, maharage yangu yamepamba sana. Inaonekana mwaka huu hali sio mbaya kwangu, njaa inaniepuka mwaka huu. Se. Na mke wangu hata hapalilii vizuri. Anafeli sana.
Unashtuka unijui? Yaani nyinyi na wenzenu mmepanga mipango ya kutaka kutuangamiza.
Hamna. Hamna, hapo mimi sina ubaya na nyie. Mimi sina ubaya na nyie kabisa.
Unaleta unafiki eh?
Hamna.
Una ubaya?
Mimi sina.
Tumekuja kusabai kijana. Umuhindi huu.
Unajikuta umelima mazao mengi sana eti. Tulia, tumekuja kukusabai.
Sibamie, sibamie.
Hapana.
Hii nini?
Hapana.
Ni bamia, unakataa nini?
Hapana.
Ni bamia.
Hapana.
Tumekuja kukusabai sasa.
Hapana.
Unajisifia umelima mazao mengi.
Kijana huyu ni mbea mbea.
Tena sana.
Kutoa taarifa huku kufikisha huku.
Ndio kazi yake.
Hapana.
Au kazi yake.
Unatembeaje na yule mwanamke nikwambia na shida naye?
Hamna, mimi sina shida naye.
Aliyokuambia kama utembee naye.
Hamna, mimi si.
Eh?
Wewe ndo unajikuta unajua.
Unaweza?
Hamna.
Unaweza hizi kazi? Sisi ni wataalamu wa hizi kazi.
Hamna.
Nataka tukuonyeshe.
Ngoja tukuoneshe sasa.
Samahani.
Sasa sana mwisho. Leo ndo mwisho kwa chua.
Hamna.
Sasa sana mwisho.
Samahani.
Leo ndo siku yako.
Samahani.
Leo ndo siku yako.
Kula chuma hiyo. Shuku, shuku.
Ilikuwa kazi ndogo.
Tena ndogo sana, ila alijiona ameweza na amemaliza.
Tunaweza tukaondoka.
Ndio mkuu.
Au tumsubiri tumsubiri au twende?
Huyu inabidi tumwache hapo twende.
Ah, nitaka tumsubiri kijana wetu.
Ndio.
Lakini nadhani ishamwagiza kazi.
Ila ashamwagiza kazi.
Twende.
Lazima atatimiza.
Twende.
Lazima atatimiza. Haya sasa hapo twende.
Mzee, shikamoo.
Unaonekana ni mgeni kwenye kijiji chetu.
Ni mgeni mzee, nimekuja kuwatembelea mazingira yenu huku, siku na mjomba wangu. Kwa nimekuja kumuona nini, nimeletea na unyama fulani hivi.
Sawa, umepiga unyama sikatai. Ila usije ukasubutu kutembea na piskali zetu za hichi kijiji, sawa?
Kwani mzee nishakukosea nini labda?
Hujanikosea, ila hii ndo kanuni na sheria za kijiji hiki. Unacheka?
Mzee bwana unanichekesha sana.
Muulize mwanakijiji yoyote atakwambia. Bad man, we zombie.